Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maadhimisho ya pili ya Siku ya Kiswahili Duniani ambayo tumefupisha na kuita Masikidu, na yanafanyika duniani kote tarehe 7 Julai mwaka wa 2023. Kwa hapa Tanzania yatafanyika Zanzibar. Maadhimisho haya yanatokana na uamuzi wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO wa Novemba 2021 kuwa tarehe 7 ya kila mwaka kuwe na maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Na Kiswahili kimekuwa lugha ya kwanza ya Afrika kupewa hadhi na heshima hiyo. Uamuzi huo ulitolewa wakati wa mkutano wa 41 wa nchi wanachama wa shirika hilo ulilofanyika jijini Paris, Ufaransa. Maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya pili, kwani baada ya uamuzi huo wa UNESCO wa Novemba 21, maadhimisho ya kwanza ya Siku ya Kiswahili Duniani yalifanyika mwaka wa 22. Maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani yameandaliwa na wizara zote mbili, yaani Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kupitia mabaraza yake, yaani Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Aidha, maadhimisho haya yameandaliwa kwa kushirikiana na taasisi na idara zinazojihusisha na lugha ya Kiswahili na wadau wa lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Vile vile maadhimisho haya yamefanikiwa kutokana na mchango wa washirika mbalimbali wanaounga mkono jitihada za kukiendeleza Kiswahili. Kama ambavyo ametangulia kutaja Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwaka huu tutakuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali, na mwaka huu wametia fora kwa sababu tutapokea wageni wengi sana wakiwamo mabalozi mbalimbali. Nisirudie tena kuwataja kwa sababu wamekwisha kutajwa. Lakini leo ni siku maalumu ya Jukwaa la Wahariri. Kwa nini Jukwaa la Wahariri? Kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani, yaani tarehe 7 Julai 2023, wadau wa Kiswahili watashiriki katika matukio mbalimbali yanayohusu maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani. Leo tarehe 4 Julai tutakushirikiana na wenzetu ambao ni wahariri wakuu, tukiamini kwamba wao wamebeba silaha kubwa katika kusimamia matumizi ya lugha, na matumizi hayo ni matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili. Tumekusanyika hapa tuweze kujadiliana, kuangalia namna ambavyo tutaweza kuitumia silaha hiyo kusogeza mbele zaidi Kiswahili chetu. Leo tunasema ni lugha kubwa kabisa duniani, lakini tunatamani miaka miwili mitatu ijayo kiwe Kiswahili cha dunia. Malengo ya Jukwaa la Wahariri yanakusudiwa kutoa fursa kwa washiriki kujadiliana kuhusu uhariri kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kuwapatia wahariri maarifa kuhusu matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili, lakini kutambua jitihada zinazofanywa na wahariri wakuu katika maendeleo ya Kiswahili, na pia kujadiliana kuhusu changamoto za uhariri kwa Kiswahili na tupate utatuzi wake.
Kila mtu na kile kikaratasi kinaandikwa jina lako. Basi mimi kaandikwa jina langu Charles Martin Hillary. Simkutana na jamaa wa Liberia, sasa wewe una majina yote ya kizungu. Nikamwambia, nikikwambia majina yangu yote huwezi kuyasema, huwezi kuyatamka. Ninayo majina ya kwetu. Akanambia, hebu niambie. Kaambia mimi naitwa Charles Martin Barnabas Hillary Ignace Nkwanga Kizee Shikopa Shambena Mzangi Zangi. Yule jamaa alinitizama akasema, ah, basi bwana, tumia hayo hayo, tumekuelewa. Basi nilikuwa nataka kuanza hivyo. Hii mada ambayo nilipewa, nikiangalia pia hapa kuna wahariri wengi wa vyombo vya habari, lakini wa Wa magazeti, kidogo niseme printing, wa magazeti. Lakini mimi sasa nimebobea sana katika radio na television. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna shida kubwa katika uandishi wa magazeti kuliko haya yanayotamkwa na watangazaji wetu wa siku hizi. Natumia neno hili watangazaji wa siku hizi kwa sababu kwa wale ambao mlikuwepo duniani wakati wa miaka ya 60, 70 na 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90, Kiswahili kilichokuwa kinaongewa au kuzungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari kilikuwa ni Kiswahili cha kujifunza. Wewe unayesikiliza unajifunza kuna nini hapa. Sasa mimi nilipoanza kazi Radio Tanzania mwaka 1980 tarehe 6 mwezi wa 6, baada ya mafunzo ya utangazaji, ukibahatika unasoma habari, maana kusoma habari wakati ule ni unabahatika. Unakuta watu wamemaliza miaka 20 hawasomi habari, wanafanya tu vipindi vingine. Unakwenda chumba cha habari, wanaisarifu ile habari, wewe unapewa taarifa ile uipitie, halafu ukaisome. Sasa ukishafika kule unaisoma, unairudisha. Na hii nilikuta pia nilipokwenda ITV Radio 1 mwaka 94. Lakini sasa nilipobahatika kwenda Ujerumani mwaka 2003 ndio nikakuta kuna, na hii pia nikaikuta BBC, kuna utaratibu tofauti kabisa. Kunakuwa na mhariri mkuu wa idhaa na kunakuwa na mhariri wa siku wa kutayarisha kile kipindi ambacho mtakirusha, kiwe Dira ya Dunia au kwa jina lingine lolote. Yule anayekuja mhariri wa siku, kazi yake yeye kufika mapema ni kutafuta taarifa za siku ile ya leo kwa waandishi ambao wako katika nchi mbalimbali, halafu anazikusanya, na baada ya kuzikusanya kunakuwa na kikao cha uhariri ambacho kinakuwa chini ya huyo mhariri mkuu. Mhariri huyu mkuu baadaye tunakutana katika kikao, mara nyingi kilikuwa saa 5 asubuhi, halafu kuanza kupitia taarifa moja moja ya zile ambazo au yule mhariri amezikusanya na kuzipitia. Kuna nyingine kwa lugha ya siku hizi zinapigwa chini, hatuzitumii, lakini ziko nyingine ambazo tunasema hii tunaitaka, lakini tunaitaka iweje, itengenezwe vipi ili ivutie. Ndio maana ukisikiliza wakati ule matangazo ya idhaa hizi za nje, BBC, DW, unapata ladha fulani ya kitu ambacho unakisikiliza kwa undani na kimefanyiwa kazi kubwa. Baadaye mkimaliza hapo ndio mnaingia kwenda kuzichakata hizo habari. Zanzibar tunasema kusarifu. Kusarifu. Kwanza Abu, wale vijana waliokuja hapo walikuwa wakihani Kiswahili hicho, walikuwa wakihani. Kwa hiyo tunazisarifu zile habari, halafu kila mtu anapewa taarifa yake, lakini yule mwenye kazi yake, muhariri wa siku ile, yeye ndio huwapigia simu na kuwaeleza wale waandishi, tunataka taarifa hii iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na kupelekeni huko muelewe kazi ya mhariri kule ambako tulikokuwa tukifanya kazi. Na kuna taarifa nyingine ambazo huwa hazitoki kwa waandishi wa nchi mbalimbali, inabidi zitengenezwe pale pale. Kwa hiyo kunakuwa na mswada, sio muswada, mswada. Mswada ni script.
Kunakuwa na mswada ambao unapewa utafsiri kutoka kwa lugha ama ya Kiingereza. Nilipokuwa Ujerumani nikaambiwa nisome Kijerumani, kikanishinda kidogo, kwa sababu Kijerumani ni lugha ngumu kama ngozi ya goti, sijawahi kuona. Lakini zipo na za Kiingereza. Kwa hiyo una tafsiri, halafu baadaye mhariri anaziangalia, anazipitia, leo unaruhusiwa kwenda kuzirekodi, kipindi kinakuwa tayari. Hivyo ndivyo kazi ilivyokuwa ikifanyika katika vyombo hivyo ambavyo nilipata bahati ya kufanya kazi huko. Lakini sasa niliporudi huku nikaikuta pia Azam, kwa sababu sisi ndio tulianzisha ile taarifa ya habari pale ya UTV. Mlolongo huo tukaenda nao kwa kusarifu hizo habari kabla ya kwenda hewani. Nina wasiwasi mkubwa hivi sasa ukisikiliza radio na television, na si kwenye habari. Kwenye habari kidogo kuna nafuu. Kuna hawa wanaitwa wachambuzi wa habari za michezo, wanatutumbukizia lugha za nje nyingi ili kutupa kitu cha kuelewa kwamba wao ni wataalam sana wa mchezo wa mpira wa miguu kuliko sisi wengine ambao tunausikiliza huo mpira. Utatumbukizwa maneno mengi ya Kiingereza. Maana yake nini? Kwamba mhariri hakufanya kazi yake, kwamba vijana wanaingia tu studio, ninapohisi, lakini wanaingia tu studio na kuanza kuzungumza wanachozungumza. Hawana mswada, mhariri hajui hawa watu wanazungumza kitu gani leo. Juzi juzi hapa yalinikifu haya. Mimi nasikiliza radio sana, hasa nikiwa kwenye gari. Walikuwa wanaongea maneno ya Kiingereza, sihitaji hiyo radio, Kiingereza sana. Nikampigia mhariri wao, nikamwambia bana, sikiliza, tufanye hivi kama utanikubalia. Hawa vijana wako wanaonyesha wanapenda sana lugha hii ya Kiingereza kuichanganya na Kiswahili. Hebu kila kwenye kipindi watafutie dakika 15 watangaze kwa Kiingereza tu, ili waondoe ile hamu yao ya lugha ya Kiingereza, halafu waendelee na Kiswahili. Akasema ngoja niwaambie. Akaenda akawaambia. Sasa nasikiliza huku nasikiliza, kumbe akishawaambia sikusikia neno hata la Kiingereza moja. Maana yake ni kwamba wangepewa huo muda wa dakika 15 watangaze kwa Kiingereza, hao hao wanaozungumza kwa Kiingereza ingekuwa shida. Shida nyingine, Maamushi utanisaidia neno la Kiswahili, yale maandishi yanayopita kwenye television chini yale, kwenye lugha ya television wanaita scroll, yanapita pale chini, huku habari inakwenda, maandishi yanapita. Yanaitwa? Sijui kuna Kiswahili chake au nadhani kipo, lakini tutumie hivi maandishi yanayopita, alafu taarifa inakwenda, maandishi yanapita. Kuna maneno yanaandikwa humo kidogo, unakaa unasema kuna mhariri kafanya kazi yake. Unajiuliza, kuna mhariri kafanya kazi yake? Jana television moja iliandika viongozi wa dini wakashifu kuchomwa kwa Kurani Sweden. Namjua huyo mhariri, nikampigia nikamwambia hapana, viongozi wa dini hawakukashifu, wamelaani. Baada ya dakika mbili nikaona wamebadilisha. Sasa kama mimi naitizama, halafu mambo mengine yanatokea nikiwa nyumbani kwangu, napiga simu mpaka mke wangu ananiambia, wewe baba, si umeshaondoka kwenye habari, utaumia bure.
Nikamwambia hujui mambo ya habari yalivyo katika damu yangu. Kwa hiyo ukiona makosa haya, sasa sijui wahariri wenzangu kama mkiyaona hayo mnastuka kama ninavyostuka mimi, sijui. Nadhani hatustuki wengi, tunayaachia na kwenda, halafu inakuwa kinachotangazwa huko ni shida. Wahariri tufanye kazi yetu inayotupasa, hasa kwenye radio na television. Huku kwingine tunaacha vitu vinakwenda shagala bagala. Na nikaja nikajiuliza baadaye siku moja nikasema kwamba kuna wanafunzi wanamaliza masomo ya utangazaji na wengine wanapata bahati ya kwenda kufanya kazi kwa muda kwa kujifunza, na wengine wanapata bahati ya kuajiriwa. Kile walichojifunza katika vyuo sio kile unachoenda kukionyesha au unaenda kumsikiliza akiwa anatangaza moja kwa moja. Wao wakishaingia wanasema wanataka kutangaza kisasa. Kwenye utangazaji wa radio na television hakuna utangazaji wa kisasa. Utangazaji ni utangazaji tu. Kama utangazaji wa kisasa ni kutuchanganyia lugha, sidhani. Basi ninakuwa kwanza niwaambieni, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini nakipenda na nakijua Kiswahili kwa sababu nimezaliwa mjini Magharibi. Kwa hiyo msiseme kwamba bwana anaongea ni mtaalamu. Hapana, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini nakijua na kipenda Kiswahili vizuri sana. Sasa wahariri wenzangu, na mimi nilikuwa mhariri pia, kuna maneno tunayaacha yanapita na tumekuwa tukiyakubali. Nimejaribu kuyakumbuka mawili matatu hapa. Kuna neno la Kiswahili ovyo, sisi tunatamka au tunawachia vijana wetu watamke hovyo. Hakuna neno la Kiswahili hovyo. Neno la Kiswahili ni ovyo. Kuna neno jingine la Kiswahili oye, hatusemi hoye. Wahariri tunawaacha yanapita hayo. Na siku hizi hili ndo limeshika kasi kweli. Watu 8 wamefariki dunia. Embe zikiwa 8 utasemaje? Hicho ni Kiswahili cha Kihindi, watu 8. Watu wanane, 6, 7, 6, 7 na 9. Ndio unazisema hivyo hivyo, watu 6, watu 7 au watu 7 na watu 9. 8 ni watu wanane. Linakwenda hivyo hivyo. Wahariri hatufanyi kazi yetu ipasavyo. Imechukua kasi sana. Kuna neno jingine kwenye matangazo haya linakera, kuweza. Katika ajali hiyo watu 20 waliweza kufa. Ama kuweza ni jitihada. Kuweza ni jitihada, unajitahidi mpaka unaweza. Sasa hawa walijitahidi vipi mpaka wakafa? Waliweza kufa. Halafu hapo hapo kwenye ajali watu 9 wamekufa na 4 kujeruhiwa. Si mmeelewa? Na 4 kujeruhiwa. Yaani bado hawajajeruhiwa, lakini watakuja kujeruhiwa baadaye. Badala ya kusema na watu 4 wamejeruhiwa. Nimeandika mengine hapa, sijui haya mengine kama kumezungumzwa hapo. Siku hizi silisikii neno kusababisha likitamkwa, kupelekea. Neno ni kusababisha. Dada Mushi utanisaidia katika hili. Mimi linanikera uwepo.
Ninavyojua Kiswahili ni kuwepo kwa. Natambua kuwepo kwa Bi Mushi pale. Lakini sasa ndio limeshachukua kasi mpaka kwenye majukwaa ya siasa. Natambua uwepo wa. Mimi ninaenda zangu nikitoka hapa, lakini Bi Mushi uwepo hapo hapo, usiondoke. Ndio matumizi ya neno ya uwepo. Wahariri tunayaachia haya, yanakwenda. Tuna kazi kubwa. Tuwasaidie hawa vijana kwa kweli, ingawa wengine wanakuwa wagumu kubadilika. Kuna maneno haya yanatokana na neno ya sherehe, kusherehekea, wataandika kusheherekea. Tunaacha wahariri, vitu vinakwenda. Siku ya kesho, wahariri tunaacha yanakwenda. Kesho ni tayari siku. Sara Moskasi mtuonane kesho. Sio Sara Moskasi mtuonane siku ya kesho. Tunaacha yanakwenda, wahariri wenzangu, haya hakuna umakini. Nimekuja kugundua kwamba vijana tunaochukua hivi sasa ni kwa ajili, ni biashara sasa hivi. Vyombo hivi vya habari vingi ni biashara. Kwa hiyo unataka upate mtu mmoja maarufu maarufu, kwa lugha ya Unguja huku tunasema chepe chepe hivi, basi naye awe mtangazaji. Akisikika kwenye radio, hata mafunzo ya uandishi wa habari hajapitia, mafunzo ya radio hajapitia, wala television, basi tunakwenda tu. Ndio maana tunavipata vitu hivi. Kwa hiyo wahariri, tunapochukua hawa vijana tuwapige msasa kweli kweli, ili leo hapa Mama Mushi kasema kwamba tukitoka hapa kuwe na mabadiliko, tuwe na mabadiliko kweli kweli ya kwa walio ambao tunasikiliza hivi sasa, sisi tunaosikiliza, wasikilizaji na watazamaji, tusikie kwamba kuna mabadiliko. Wahariri, mmeenda kufanya kazi yenu vizuri ya kuwapiga msasa hawa vijana. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani, na Kiswahili kinatoka Tanzania. Sisi wenyewe tunaruhusu vyombo vya habari, ndio sehemu moja wapo ya watu kujifunza lugha, tunakikanyaga. Juzi nilikuwa China. Wa China ukikibananga Kichina na ukasikika kwamba umekibananga lugha yao, unafungwa. Watu walivyokuwa na nidhamu kule. Sisi tunakanyaga tu, sisemi tu watu wafungwe, lakini hata ile kuwakaripia, kuwasema wahariri, bado hatujafanya kazi yetu vizuri. Tuwasaidie vijana hawa, kwa sababu wanachokizungumza wao wanadhani kwamba ndio sahihi, kumbe sisi tulitakiwa tuwasaidie katika hilo. Niambiwa hapa zimebaki dakika 2. Haya, ngoja nimalizie. Kwa hiyo nikamilishe kwa sababu nishatumia karatasi hapo. Ni wajibu wa wahariri tuseme imetosha sasa haya ambayo tunayasikia ya kuharibu au kukikanyaga Kiswahili. Tuwe na vipindi vyenye wataalamu waliobobea wa Kiswahili. Nimetumia makusudi neno lenye wataalamu waliobobea wa Kiswahili kwa sababu kuna wataalamu wengine unawasikiliza lakini na wao pia wanakanyaga Kiswahili. Jana mtaalamu mmoja alikuwa anamsikia UFM Radio anasema siku ya kesho tutakuwa Zanzibar. Mimi nikapiga simu nikamwambia, jamani, mwambieni mtaalamu ni siku ya kesho au kesho? Akasema kweli ni mazoea tu, lakini ni kesho tutakuwa Zanzibar. Kwa hiyo tuwasaidie hawa vijana, na ni vijana ambao wako tayari kusaidiwa, na ni vijana ambao wanataka na wao kuwa kama Abubakar Liongo baadaye, Wanataka kuwa kama Abdalla Majura baadaye, sijitaji mimi. Wana vitu vyao, lakini wanaposikia kwingine huko nako kuna kanyagwa kanyagwa katika majukwaa makubwa, na wao wanasema kumbe ndio tunavyotakiwa kwenda hivi. Nimechokoza tu mada. Wahariri bado tunatakiwa tufanye kazi yetu vizuri kuhakikisha lugha hii ya Kiswahili, hawa vijana ambao tuko nao au tulio nao wanakizungumza Kiswahili kwa ufasaha unaohitajika. Chombo cha habari hakihitajiki kuharibu lugha yoyote ile. Nimalizie hivi, Mheshimiwa Makamu wa Pili, ukitaka kujua kwenye ndoa kuna tabu ya kukoga, ukitoka kazini tu pitiliza moja kwa moja bafuni. Salamu alaykum.
Kitendawili na tega na tega kitegueni.
Vinavyotumia lugha ya Kiswahili. Uhusiano kati ya China na nchi za Afrika Mashariki, hasa Tanzania, ni wa enzi na dahari. Kama Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyosema akiwa ziarani China, kwa China na Tanzania ni marafiki wa nyakati zote. Serikali ya China inathamini sana uhusiano na ushirikiano kati yetu. Lugha ya Kiswahili ilianza kufundishwa kwenye vyuo vikuu nchini China tangu miaka ya 60 ya karne iliyopita. Na idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa ilianza kurusha matangazo yake mwaka 1961. Na studio ya Nairobi inayotangaza kwa Kiswahili ilikuwa ni studio ya kwanza kujengwa kati ya studio zaidi ya 50 ya lugha za kigeni zilizojengwa nje ya China. Hadi leo tumetoa mchango mkubwa na tunaendelea kutoa mchango katika kueneza na kuenzi lugha ya Kiswahili. Kwa sasa kila siku tuna matangazo ya muda ya saa 4. Tunarekodi na kurusha hewani simulizi za riwaya za vitabu zaidi ya 30 vilivyotungwa na waandishi wa Afrika Mashariki na wa China. Tunatayarisha makala zinazochapishwa kwenye majukwaa ya aina mbalimbali na pia tuna vipindi vya runinga. Tumeshirikiana na mashirika mengi ya habari ya Tanzania, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo, kwa niaba ya CMG, leo natoa rasmi pendekezo la kuunda umoja wa vyombo vya habari vinavyotumia lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuhakikisha usanifu wa matumizi ya Kiswahili, kutekeleza ipasavyo majukumu ya vyombo vya habari.
Tena kuzungumza. Kwa kweli nilitaka kuelezea kidogo juu ya chuo kikuu chetu, chuo kikuu cha Moscow, lakini kama msimamizi wetu alivyosema, sina wakati au hakuna muda. Nitatoa pendekezo tu, na asante sana kunipatia nafasi kutumia jukwaa hili la kupatia pendekezo. Na kwa kweli nilitaka kuzungumza juu ya swali hilo pamoja na Bi Consolata na mheshimiwa mkurugenzi wa BAKIZA na BAKITA.
Tunaomba utulivu tafadhali.
Nina pendekezo kutunga kamusi ya maneno ya uchumi na biashara ya lugha ya Kiswahili na Kirusi ili wafanya biashara na wawakilishi wa toka Urusi waweze kuitumia. Nafikiri sasa katika enzi ya biashara na mambo ya kifedha ni muhimu sana. Natumai kwamba BAKIZA na BAKITA wataniunga mkono. Na asante sana kunisikiliza mara ya tena.
Jamani, haya makaratasi ni mengi, lakini msiwe na wasiwasi, sina mpango wa kuyasoma, niliyachukua tu ili nisiruke itifaki kwenye kutaja majina. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi hii ya uhai na uwezekano wa wote kuwa kwenye ukumbi huu leo kwa ajili ya shughuli yetu hii ambayo rasmi unakwenda kuianzisha. Mimi huwa nina sababu mbili wakati wote ambazo zinanipa msisimko kuelekea kwenye mambo mbalimbali. Kila tukio linakuwa na sababu mbili, sababu kubwa na sababu ndogo. Sababu kubwa kwenye tukio hili ni kukipa hadhi na ukubwa wake Kiswahili, na hakuna mahali hilo linaweza kuanza, mahali bora zaidi hilo linaweza kuanza kama kwenye jukwaa la wahariri, kwa sababu wahariri ndio wanafanya kazi kubwa ya kutupa uelekeo wa wapi lugha inatakiwa kuelekea, kama ambavyo wanatupa uelekeo wa mambo mengine mbalimbali ambavyo sisi huwasoma, huwasikiliza na kupata njia ambayo tunatakiwa kupita. Sasa sababu yangu ndogo kwenye tukio hili la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hamu yangu ya kukaa kwenye tukio hili lote ambalo litachukua masaa kadhaa bila kusikia neno la Kiingereza hata moja. Mimi natoka Tanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sikuwahi kuamini. Kwanza naamini kwamba kama mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi anavyoamini kwamba Kiswahili ni cha Mjini Magharibi, mimi naamini Kiswahili kizuri zaidi kinachotakiwa kutumika ni cha Kitanga. Hilo ni moja. Na nilikuwa naamini najua Kiswahili sana. Mimi ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili na ushahidi huko katika kazi ambayo nilikuwa naifanya kabla ya kuangukia huku kwenye siasa. Nilikuwa naamini ya kwamba nafahamu sana Kiswahili, lakini jinsi Kiswahili kilivyopiga hatua kikafika maeneo mbalimbali, sikuwa naamini kwamba naweza kufundishwa Kiswahili na mama wa Kichaga huko Konsolata. Ipo siku moja alikuwa ananipitisha kwenye jambo fulani mahususi hivi, na tukatumia kama masaa mawili. Na mimi kama vile vile, sababu kubwa lilikuwa ni lile jambo lenyewe, lakini sababu ndogo nilikuwa nataka kujihakikishia kama huyu mama atatumia muda wote bila kusema neno la Kiingereza. Yaani nimesikiliza, nimefungua masikio yangu yote mpaka ndani ya kichwa, sijasikia neno la Kiingereza kwa masaa mawili. Kwa hivyo kila wakati huwa nampa maua yake kwamba mama, kwenu hakuna bahari, Kiswahili hakikuingia kutoka kule Uchagani, lakini bado tuna mambo ya kujifunza hata kutoka kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili linafanyika, lipo na limeanzishwa na sababu ya mkutano wa 41 wa UNESCO ambao ulifanyika mwezi wa 11 mwaka 2021, ambao ulitaja tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani kote. Sasa sisi ndio Waswahili wenyewe, sisi ndio wenye Kiswahili chetu. Na UNESCO pamoja na kwamba hawaishii tu kuitaja tarehe 7 mwezi wa 7, wana matukio mengi yanayozunguka siku hiyo, lakini sisi kama Waswahili tuna jukumu la kulibeba, kulishika moja kwa moja, kuliweka kwenye ungo. Bibi yangu alikuwa anasema unaweka aidha kwenye kapu ama kwenye ungo. Kwenye kapu unakuwa unalificha, kwenye ungo watu wote walione. Sasa sisi tuna jukumu la kubeba tarehe 7 mwezi wa 7 ya mwaka kwenye ungo ili kuhakikisha dunia nzima inaiona. Nimevutiwa na dada kutoka Urusi ambaye amejifunzia Kiswahili Urusi. Lakini naamini miongoni mwa sababu zilizomfanya awepo leo Zanzibar ni hiki Kiswahili. Kwa hivyo tuna uwezekano wa kutengeneza mpaka utalii wa Kiswahili. Lengo letu kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kukibidhaisha Kiswahili sasa. Kuna kazi nyingi, kuna fursa nyingi ambazo pamoja na kazi nyingi ambazo wahariri wetu wanazifanya zinaweza kupatikana kupitia Kiswahili kama ukalimani, tafsiri na kadhalika. Kwa hivyo niwaombe ndugu wahariri, pamoja na mambo yote yatakayojadiliwa leo, lakini nyuma ya vichwa vyenu muwe mnaweka namna ambavyo mnaweza kutumia fursa nyingi zinazoweza kupatikana kwenye Kiswahili kwa ajili ya kukiendeleza. Hiki itasaidia sio tu nyinyi binafsi, lakini nchi kwa ujumla, na ile dhana ya kwamba sisi ndio wenye Kiswahili hasa inatakiwa kuendelea kubaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni tukio rasmi kwa sababu hizo nilizotaja, na serikali zetu mbili hizi, serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinafanya mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo haya ni haya ya kwenye utamaduni na haya ya kwenye Kiswahili, na kuhakikisha kwamba Kiswahili inakuwa ni miongoni mwa nembo za taifa kama ambavyo inatakiwa kuwa. Kama ambavyo nilisema toka awali, Mheshimiwa mgeni rasmi, sikuwa na mpango wa kuyasoma makaratasi yote haya ili kukuokolea muda, lakini nina hamu kweli kweli ya kuona yote ambayo yatajadiliwa, ya kusikia yote ambayo yatajadiliwa, na nina hamu ya kuwasikia wahariri wetu maazimio ambayo watatoka nayo ili kuhakikisha Kiswahili kinapata hadhi na sifa kinayoistahili. Kwa kusema hayo machache, niwashukuru na watakia majadiliano mema na Mungu awabariki sana. Asante.
Mdhalalishaji ni mzuri kushinda mwingine, wote ni wadhalalishaji. Wakatudhalalisha, wakatulewesha kasumba, na kasumba hiyo bado haijatutoka, bado kuna kasumba ya ukoloni mamboleo. Ninapozungumza hata na hivi sasa, wengi tu wanalinganisha uwerevu na lugha za kigeni. Ikiwa unazungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, wanasema yule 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 amenolewa akatosha. Ukizungumza lugha za Kiafrika, lugha ya Kiswahili, tuna kupima kwa mizani, lakini hatukuweki katika mizani ya kusema ya kwamba wewe umebobea katika somo fulani. Wiki mbili zilizopita katika bunge ya Afrika, bunge la Afrika Mashariki, mbunge kutoka nchi ya Kongo aliomba kutoa mada katika lugha ya Kiswahili. Wakamkemea, wakasema lugha rasmi tunatambua ya kwamba ni Kiingereza na Kifaransa na Kiswahili pia, lakini lugha ya kazi katika bunge la Afrika Mashariki ni Kifaransa na Kiingereza, na hatuna wakalimani wa Kiswahili. Hiyo ndio hali ya Kiswahili tunapozungumza katika bunge la Afrika Mashariki. Pia nakumbuka wakati mmoja aliyekuwa rais wa Msumbiji Joaquim Chissano alipoulizwa kutoa hoja katika mkutano wa viongozi wa Kiafrika, aliamua kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Watu wakaanza kutapatapa, wanauliza, na sasa tutafanyaje? Hatuna mkalimani wa Kiswahili. Kwa hivyo kwa midomo tunasema tunaienzi Kiswahili, lakini hakuna hatua za makusudi za kuhakikisha ya kwamba tunaikuza Kiswahili. Nakumbuka nikiwa mwanafunzi wa kidato cha sita tunasema Kiswahili ni johari shwari, Kiswahili ni lulu. Lakini lulu hii lazima ikuzwe. Hivi sasa wanajumuiya wengi tu wako katika harakati za kuhakikisha kwamba tumejikomboa kikamilifu. Nchi nyingi tu zilipata uhuru, lakini uhuru huo Wakati mwingine ni uhuru wa bendera tu, wakati mwingine ni uhuru wa nyimbo za taifa tu, si uhuru kamili. Hatuna uhuru wa kiuchumi, hatuna uhuru wa kitamaduni, hatuna uhuru wa lugha. Na hivi sasa ni muhimu na ni jambo ambalo lazima kipewe kipaumbele kuhakikisha kwamba tumeipa lugha ya Kiswahili umuhimu na uzito wake. Ninajua na ninafahamu ya kwamba kuna ushindani wa lugha. Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba lugha ambayo inafaa kuunganisha Waafrika ni lugha ya Kihausa, wengine wanasema ni lugha ya Kiyoruba, wengine wanasema ni lugha ya Kiamhara, wengine wanasema ni lugha ya Kioromo, lakini tayari imeamuliwa. Viongozi wa Afrika wakikutana jijini Addis Ababa, Ethiopia, waliamua ya kwamba lugha rasmi ya Afrika ni Kiswahili. Kwa hivyo tunapokusanyika hapa hii leo, hususan kwa kusherekea na kutambua na kuipigia debe lugha ya Kiswahili, sisi tunajiunga na wengi katika ulimwengu kwa kuwa Kiswahili sasa kimetamalaki. Na kile ambacho tunauliza ni ya kwamba Kiswahili kipewe kipaumbele na tuwaone viongozi na watu wasikize viongozi wa Afrika wakiwa katika mikutano ya kimataifa wanazungumza na wanatoa hotuba kwa lugha ya Kiswahili. Mimi nimehudhuria hafla mbalimbali katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kitu ambacho kinanipendeza ni ya kwamba mihadhara ya kitaalamu na kitaaluma na ya kisayansi watu wanachangia kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo ndivyo tutakavyoendeleza lugha ya Kiswahili. Tusiwe wepesi sana katika hafla fulani tukiwaona wenzetu kutoka katika nchi mbalimbali, wawe ni Wachina, wawe ni Waturuki, wawe ni Waarabu, wawe ni Waingereza. Sasa sisi moja kwa moja tunaanza kubadilisha lugha iwe ni lugha zao. Wao hawafanyi hivyo. Ukienda katika nchi za Kiarabu wanazungumza kwa Kiarabu na wanasisitiza lazima wawe na wakalimani. Ukiwaona Warusi ni vile vile. Hivi sasa, na mwenzangu huyu profesa atawaambieni, katika vyuo vikuu vyote vya Afrika utaona ya kwamba kuna taasisi ya mwanafalsafa Confucius, na kile ambacho wanafanya ni kuhakikisha kwamba Waafrika vijana hao wadogo wanafundishwa Kichina, na katika siku za usoni mtaanza kujitambulisha kwa majina ya Kichina. Hata ukienda katika mabango wakijenga mabarabara, tunaona mabango yameandikwa kwa Kichina. Kwa nini? Kwa nini wasisitize umuhimu wa lugha? Utafiti umefanyika na inatambulika ya kwamba maendeleo ya kiviwanda haiwezekani kwa lugha ya wengine. Lazima iwe ni kwa lugha yako mwenyewe, kwa lugha yako mwenyewe. Na naulizeni, kuna vinchi vidogo vidogo vya Ulaya, vinchi vidogo vidogo tu, idadi ya watu hazizidi milioni 5, vinchi vidogo vidogo kama Denmark, kama Norway, kama Sweden, vinchi vidogo vidogo, lakini vitu vyote wanavyovifanya wanafanya kwa lugha zao. Wakiwa na mabalozi hapa, iwe ni Zanzibar au Dodoma, wana shule za Kiswidi. Kwa nini wanafundisha vitoto vyao katika mashule ya chekechea kupitia kwa lugha zao? Sasa sisi Waswahili Waswahili ndio mnasema maskini akipata matako uliambwata. Mtu akipata vijipesa vidogo vidogo anamwambia mwanawe na mkewe hivi, sitaki kusikia mtoto wangu anazungumza Kiswahili, lazima abobee kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha ya Kifaransa. Hiyo ni kasumba ya ukoloni na ukoloni mamboleo. Hivi sasa Afrika iko katika njia panda. Njia panda kwa nini? Kuna uwezekano wa nchi za Kiafrika kuendelea kitamaduni na kiviwanda. Tunasema ya kwamba kuna mapinduzi ya kiviwanda msimu wa 4 na msimu wa 5. Lakini sisi wa Afrika tusipochunga kutakuwa na mdororo tu. Na kuhakikisha kwamba mdororo huo hautafanyika, lazima tujiulize ni chombo kipi tutakachokitumia, kwa kuwa wakoloni wanafanya hima kuhakikisha kwamba wametugawanya kwa misingi ya lugha zao. Wafaransa hao waliotutawala hao bado wamekita mizizi katika nchi walizozitawala, na wanaotembea katika nchi mbalimbali, katika hafla mbalimbali, katika mikutano mbalimbali, watu wa Afrika wanajitambua kwa lugha, wanasema sisi ni wazungumzaji wa Kifaransa, wanasema hivi. Wengine wanajitambua kama wazungumzaji wa Kireno, wanajitambua Waafrika weusi kama mimi na wewe. Wengine wanajitambua kama wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza, na wengine sasa wameanza kujitambua kama wazungumzaji wa lugha ya Kichina. Hatujitambui kama wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Ukiabiri ndege kwa masaa mawili, ukifika katika mji mkuu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pale Kinshasa, itakuwa ni kama mnara wa Babeli. Ukimuuliza anajibu kwa Kifaransa, lakini tuko pamoja katika ukanda wa Afrika Mashariki. Vile vile ukiingia katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, ni vivyo hivyo. Ukifika katika mji mkuu wa Sudani ya Kusini, Juba, wanazungumza Kiarabu lafudhi ya Kijuba. Mnara wa Babeli huo ndio waasisi wazalendo wakafanya uamuzi kama nilivyosema, na nasisitiza sana, uamuzi wa makusudi kuipa Kiswahili kipaumbele, ili Kiswahili kiwe ni chombo ambacho tutakitumia kutuunganisha. Kuna makabila mengi tu hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna lugha zisizopungua 136. Katika nchi ya Kenya kuna lugha zisizopungua 56. Katika nchi ya Demokrasia ya Kongo kuna lugha zisizopungua 235. Katika nchi ya Uganda kuna lugha zisizopungua 78. Nchi ya Burundi labda 3 na Rwanda 3. Ili kutuunganisha lazima tuwe na sumaku, na sumaku hiyo ni lugha ya Kiswahili. Na kwa nini iwe Kiswahili? Umejua, ukidadisi na ukifanya utafiti tu utapata ya kwamba mtu ambaye anaitwa Mswahili au lugha ambayo inaitwa Mswahili, wanasema mimi ni Muunguja, Mvita, Mtang'ata, ndio Kiswahili. Sasa ni kitu kipya, kitu ambacho tunaweza tukakiita ni kitu chetu sisi sote. Na Kiswahili na waasisi wa lugha wamefanya kazi nzuri na nzito kuhakikisha kwamba misamiati ya Kiswahili imeendelezwa na kukuzwa. Baraza la Kiswahili Imefanya kazi hiyo, na kama alivyosimulia ndugu Joramu, kuna hatua ambazo zimechukuliwa na wasanii na wasomi na watu wengi tu kuhakikisha kwamba Kiswahili inabuni maneno mbalimbali. Wakati mwingine ninapowasikiza na nasikia tu bunge la Jamhuri ya Muungano na Zanzibar hapa, unaona kuna matumizi ya maneno lakini ni visawe tu. Nasema mmomonyoko wa maadili, mporomoko wa maadili. Unaona kuna tofauti hata katika Jamhuri ya Muungano. Neno moja linasisitizwa na ingine linasisitizwa upande huu, kuna shule huku mnasema skuli. Hivyo ni visawe. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika nchi mbalimbali za Afrika. Utawaona Wakongamani wanamumunya mumunya maneno, utaona Wakenya wanatafuna tafuna maneno, Waganda wanameza meza maneno. Lakini kutafuna tafuna huko, kumumunya mumunya huko na kumeza meza huko, lazima tuwastanishe Kiswahili ili tukiwaeleza na kuwaelewa katika muktadha. Hivyo ndivyo ilivyo lugha. Hata lugha ya Kiingereza, ukienda katika nchi ya Uingereza utapata ya kwamba Waingereza wenyewe wanazungumza tofauti, wa Scotland wanazungumza tofauti, wa Amerika wanazungumza tofauti katika lafudhi mbalimbali, wa Australia wanazungumza tofauti. Na hiyo ndiyo uzuri na urembo wa lugha. Ndiyo swali likaulizwa hii leo na mchokoza mada. Je, lugha hii ya Kiswahili itatufaa kwa namna gani? Ndiyo neno nyenzo likatumiwa, ilisema ya kwamba Afrika iko katika njia panda, na ikiwa sisi wa Afrika tutaheshimiwa, lazima tuchukue hatua fulani, lazima tuungane, lazima tufanye kazi pamoja, lazima tupanue soko. Nakumbuka mwaka 1995 mwanzilishi wa taifa au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Kambarage Nyerere akiwa amealikwa kuchangia tu hoja fulani, sifa za rais ambaye Tanzania wanamhitaji awamu ya tatu. Akazungumzia maneno mengi tu, lakini mawili niliyashika vizuri tu. Akasema mwalimu ya kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuvipige vita, na mojawapo alisema ya kwamba katika karne ya 21 tusijitape-tape kwa ukabila, tusipande basi la makabila. Akasisitiza umuhimu wa kuungana kuwa kitu kimoja. Wakati mwingine nyinyi wa Tanzania hamtambui, wale ambao wanatembea katika bara hili, hii nchi muienzi na muwaenzi waasisi wenu Mwalimu Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Karume. Mwaenzi mno. Nyinyi wa Tanzania hamzungumzi mambo ya ukabila. Kuna makabila lakini hamna ukabila, tofauti kubwa. Mkizungumza siasa zenu mnazungumza hoja. Huko kwetu wewe njoo utuone. Tunahamasishana kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo tunapozungumzia umuhimu wa Kiswahili kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tunasema ni chombo muhimu ya kuhakikisha kwamba tumejikomboa kimawazo. Waswahili wanasema hivi, jishinde ushinde. Mwacha mila ni mtumwa. Si wanasema hivi Waswahili? Au ni wahenga ndivyo ndio wanasema hivi? Wao Waswahili ni wahenga tu. Kwa nini? Usipojiheshimu basi hutaheshimiwa. Ikiwa huna mila basi nani atakuheshimu? Na jambo la muhimu ni ya kwamba Kiswahili kitatuwezesha na kutuhamasisha na kuhakikisha kwamba vizazi vya sasa na vizazi vijavyo vina chombo cha Kujieleza wenyewe, na wakiwa katika nafasi yoyote wataheshimiwa. Nitawapa mfano. Hawa Wachina hao si wamekuja hivi karibuni? Walikuja awali katika walipokuwa wakijenga reli ya Tazara, lakini sasa wamekuja kama nzige wengi tu, na wanashiriki katika nyanja mbalimbali katika bara la Afrika, iwe ni Afrika Mashariki, iwe ni Kusini, iwe ni Kati, iwe ni Magharibi, wako, lakini wanazungumza lugha yao. Hata wakizungumza Kiswahili ni kidogo kidogo tu wanazungumza. Hata na mabango kama nilivyosema hapo awali, wanaviandikwa kwa lugha yao. Kwa nini? Wametambua ya kwamba ikiwa wanataka kuheshimiwa, lazima waheshimu lugha yao. Jambo la kwanza ni kuwa na kitu ambacho kinatuunganisha. Kiswahili ndicho kitu ambacho kitatuunganisha sisi sote wa Afrika. Kiswahili ndicho kitu ambacho kitatuwezesha kujieleza kwa ufasaha na kwa umahiri bila kuhori. Namsikiza sana mwenda zake Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, na ukitaka kumwelewa Mbaraka, najua kuna wengine ambao wanapendezwa sana na midundo. Mimi ni maneno ndiyo yanayonivutia. Aliimba miaka ya 60, lakini kuna umuhimu kila neno analolizungumzia Mbaraka Mwinshehe. Hapa kwenu muziki wa kitaarab Bikidude, mnamsikiza vizuri tu, au ni miondoko ya njiwa hiyo ndio na tausi ndio mnaangazia. Angazieni maneno. Huko kufanya hivyo ndio itakayotuwezesha kuwa ni watu ambao wanajiheshimu. Lazima tuandike kwa lugha ya Kiswahili. Tumeona pale nje kuna vitabu vingi tu ambavyo vimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, na kama alivyosimulia ndugu Joramu, hicho ni kutega uchumi. Tutakitumia hivyo kiviwanda. Tunapotumia lugha ya Kiswahili itakuwa ni kitega uchumi. Tukiwasiliana, iwe ni hati ya kusafiria, tunakiandika katika lugha ya Kiswahili. Kuna nchi 54 za Kiafrika hapa. Hebu tukubaliane ya kwamba miaka 5 zijazo tuseme ya kwamba kila kitu kitaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni fedha ngapi? Hata hapa Tanzania tu mahuduli ya serikali itapanda maradufu. Nimezungumzia mapinduzi ya kiviwanda. Je, sisi Waswahili tutapata mapinduzi hayo kupitia lugha ya Kiingereza? La hasha. Kwa kuwa kilichoko ni ya kwamba ukitaka kutumia lugha lazima uielewe kwa undani. Ukitaka kulewa, lewa kabisa. Na kitu ambacho tunahimiza ni ya kwamba tuleweshwe na lugha ya Kiswahili. Tutumie misamiati muafaka. Na kitu ambacho kimefanyika katika lugha ya Kiswahili ni ya kwamba Kiswahili sasa kinaazima azima maneno. Lazima tuazime maneno na kuyatoa na kuyafanya maneno ya Kiswahili na kubuni. Nani alijua ya kwamba ukosefu wa kinga mwilini ndio ukimwi? Ilibuniwa hapa Tanzania, ukosefu wa kinga mwilini ikawa ukimwi. Nani alijua ya kwamba uviko inatokana na maneno ya Kiswahili? Mnasema hivyo, uviko 19 imetokana na watu ambao wamebuni hivi sasa utambuzi wa kibiolojia, biometrics.
Inatambulika vitu vingi tu. Kwa hivyo sasa Kiswahili kinajitosheleza kisayansi, na kadri inavyoendelea kuazima na kutohoa na kukubali na kubuni, Kiswahili kitakuwa ni lugha unganishi. Hivi sasa tuna ruwaza ya Afrika, na ruwaza hiyo inatueleza kwamba kufikia mwaka 2063 tutakuwa sasa sisi tumeimarika katika nyanja zote. Tuna soko huru ya Afrika. Wengine wanasema ni soko huria. Unaona maneno hayo? Iwe huru, iwe huria, tuna soko. Na soko hiyo imeundwa hususan kwa kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa katika nchi moja vitauzwa bila kutozwa ushuru. Na kitu ambacho kitatusaidia ni ya kwamba ukimpata mama mmoja kutoka Makadara hapa Unguja na aende Bangui kule Afrika ya Kati, wazungumze kwa Kiswahili. Na wakizungumza kwa Kiswahili, wakati huo hata hii dola ya Marekani itakuwa tumeipiga ngwara. Tutakuwa na sarafu ya kwetu, labda tuite Afro. Hivi vitu vitawezekana katika vyuo vyetu vikuu, iwe ni somo ya uhasibu, iwe ni uhandisi, iwe ni wanasheria. Kwa nini tusitumie lugha ya Kiswahili? Inawezekana, na tukifanya hivyo itakuwa tumepanua soko kubwa. Kwa hivyo siku kama ya leo ni siku muhimu sana. Siku kama ya leo inatukumbusha kwamba chochote ambacho tunataka kukifanya lazima tukivalie njuga. Tunazungumzia umuhimu wa Kiswahili hii leo, na ni ukweli usiopingika ya kwamba Kiswahili sasa imetamalaki. Inazungumzwa na kutumiwa na watu wasiopungua milioni 300. Na nina hakika ya kwamba tukifanya hatua za makusudi katika miaka 10 zijazo tutakuwa na wazungumzaji wasiopungua bilioni 1 wa Swahili. Na hiyo itahakikisha kwamba katika vyuo vikuu vyote au vingi katika bara la Afrika tunaanza kutumia lugha ya Kiswahili. Tunafanya usanii kwa lugha ya Kiswahili. Tunafanya vitu vyetu kwa lugha ya Kiswahili. Tukiwa katika umoja wa kimataifa, lugha moja ambayo itakuwa ni lugha rasmi itakuwa ni lugha ya Kiswahili. Na hilo ni jambo ambalo lazima sasa tuanze kulipigia debe. Katika umoja wa nchi huru za Kiafrika tunasema ya kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini kwa muhula wa miaka 10 zilizopita au 60 zilizopita hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ametoa hotuba kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Alijaribu kama nilivyosema hapo awali Joaquim Chissano, lakini hakuwa na mkalimani, akalazimishwa kuzungumza katika lugha ya Kireno. Lazima tubadilishe haya, uamuzi ufanyike ya kwamba katika kikao kikuu kijacho wale ambao wameamua wazungumze kwa lugha ya Kiswahili na tuwe na wakalimani ya lugha ya Kiswahili. Katika bunge la Afrika Mashariki iwe ni vivyo hivyo, na katika bunge la bara la Afrika iwe ni vivyo hivyo. Kwa hivyo, wazalendo wenzangu, Waswahili wenzangu, mambo kama haya ni mazito, lakini ukiyazungumzia sana bila kukoma kwa wakati unapofaa, basi unawachosha watu. Kwa hivyo jambo la busara ni ya kwamba sasa nikome, na ninakoma kwa kusema hivi: Kwanza tujivunie ya kwamba tumechukua nafasi hii na siku hii, na siku hii imetambuliwa ni siku ya kuangazia umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Jambo la pili, tutambue ya kwamba ikiwa Kiswahili kitanoga na kunogeshwa, ni sisi ndiyo tutakuwa wa kuinogesha. Jambo la tatu ni tuwaambie wasomi na wengine ambao wanaipigia debe Kiswahili ya kwamba wakati ni sasa kutoka katika maabara ya vyuo vikuu na kuvileta fikra hivyo katika udongo, ili vyote, ili vipate rutuba, na vikirutubishwa basi Kiswahili itamea na kivuli chake kitakuwa ni kivuli ambacho kitatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba sisi Waswahili na Waafrika pamoja tunaheshimiwa katika ulimwengu. Asanteni sana na Mungu awajalie.
Uandishi wa habari haukamiliki bila uhariri. Hakuna uhariri, hakuna uandishi wa habari kama hakuna uhariri. Huu ni moyo na roho ya uandishi wa habari. Waandishi hukusanya na kuandika habari, lakini mhariri ndiye anaipa uhai. Kwa maneno rahisi, tunaelewa kwamba uhariri ni kama vile kusahihisha tu makosa. Mtu amekosea I, ameweka e badala ya ba, katika amedondosha e ikawa katka. Tunaelewa kwamba kuhariri ni kama kusahihisha tu makosa madogo au kuyaainisha tu, lakini ukweli ni kwamba kazi ya uhariri inahusisha majukumu mengi. Wahariri hufanya uamuzi muhimu kuhusu nini cha kuchapisha au kuto kuchapisha, na uchaguzi unaofanywa kutokana na habari ambazo hazijahaririwa na kutengenezwa katika muundo unaotakiwa kwa mujibu wa sera na falsafa za chombo husika. Haya si maneno yangu, ni maneno ya dada Rogena Michelle George ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uhariri. Uhariri kuna umuhimu wake. Nitataja mambo makuu manne ambayo mhariri anatakiwa ndio mambo ambayo yanamfanya akaitwa mhariri. Kwanza, kuhariri kunajumuisha shughuli nyingi kama vile kupanga. Mhariri kazi yake ni kupanga habari, kupunguza, kuchagua, kufuta, kukata, kutafsiri, kubadilisha kulingana na sera za uchapishaji za chombo husika. Kila chombo kina sera yake ya uhariri. Alafu tukumbuke kwamba taarifa zinazohaririwa ziwe ni habari au makala, zinatoka katika vyanzo tofauti. Kuna waandishi wengine wako Tanga, wengine wako Unguja, wengine wako Kilimanjaro. Zote zinapita katika tanuru moja la wahariri, na zinapotoka kwa msikilizaji, mtazamaji au msomaji, anatakiwa asione hiyo tofauti. Yeye hana haja kujua kwamba huyu alioandika leo au aliotoa hii habari kutoka Moshi kule ni Mchaga na hajui Kiswahili sawa sawa. Hataki hiyo, haimhusu. Yeye anachotaka kujua ni kwamba hii habari imesomwa na inatoka kwa vigezo vinavyotakiwa. Kwa hiyo jukumu la mhariri ni kutengeneza viwango sawia katika maudhui ambayo anayapitia katika chombo chake. Sehemu ya pili ni aghalabu habari hizo hutoka kwa waandishi wa kujitegemea, mashirika ya habari na kwingineko, na zinaandikwa na wakati mwingine na waandishi wazoefu. Charles Hillary hapa alikuwa anasema kuna waandishi wa siku hizi lakini waandishi wa siku hizi wanaathiriwa na wahariri wa siku hizi. Ukiona wahariri dhaifu, basi waandishi dhaifu, kuna wahariri dhaifu, si ndio kweli? Kwa hiyo kunakuwa na mitindo na uzoefu tofauti ambao wakati mwingine haviendani na chombo husika. Sasa ni kazi ya ni jukumu la mhariri kuhakikisha kwamba misingi, taratibu na
Kwa kweli nanyi mnaharibu Kiswahili. Sisi Zanzibar kwa mfano tulikuwa na kitu kichongeo, mnatuletea maneno ya kifirio. Mnajua maana ya kifirio? Sasa baadhi ya maneno zamani, kitu muhimu, kipaumbele,
Baadhi ya maneno mnayoleta katika msamiati, jamani, yana matatizo. Kwa hivyo iko siku tukae pamoja turekebishane. Pili, tatizo lilokuwepo ni kwamba uhariri siku hizi hauna sifa kama udaktari, walimu. Wengi hapa ndio wafundisha, nafikiri kama 45 wamekuwa wahariri baada ya miaka 15, 16, kina Liongo hao, kina Makunga. Leo anatoka mtu chuoni hana uzoefu wa chumba cha habari, anakuwa mhariri. Tatu, turudi mfumo wa zamani. Zamani sisi Daily News katika miaka 60, 70 na 80, habari moja, makala moja inapitiwa na watu wanne. Siku hizi moja kwa moja. Tano, mamlaka ya udhibiti tunaita regulatory authority kwa Kiingereza, zinafaa zifutwe, hazifanyi kazi zao. Kwa nini? Hatuoni kukemea, hawajaweka vigezo nani anaweza kuwa mtangazaji wa redio nini. Tukiacha tu hivi hivi, watu wanatoka kwenye daladala, mchekeshaji anakuwa ndio mkuu wa kitengo cha nini cha redio au runinga, basi tutakosa. Nyingine, jambo muhimu ambalo mimi naliona kuliko yote hayo ni mafunzo. Siku hizi vyombo vya habari vyote isipokuwa nafikiri Mwananchi, sijui na magazeti moja mawili, havina mpango wa mafunzo wa ndani ya vyombo vya habari. Hii ni hatari. Nimemaliza na kushukuru.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mariam Hadhir Muhammad kutoka Suza. Mimi na ushauri hasa kwa msemaji hapo MC. Yaani yeye alisema anachokonoa. Kwa bahati alipokuwa akiongea, alikuwa akiongea maneno mengi ambayo tulikuwa siyafahamu, lakini alisema anachokonoa kwa makusudi. Hasa mimi kutokana na hivyo unapochokonoa, na mimi nataka nitoe ushauri. Inawezekana kwako wewe ikawa ni sahihi kwa baadhi ya maneno na mengine kwangu mimi yakawa si sahihi. Kwa mfano ukisema neno shelabela ukikusudia shaghala baghala na mengine mengine. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwa kutumia nafasi hii ambayo najua ndio wadau wengi wa Kiswahili wapo hapa, tungewaza kwamba tukawa na Kiswahili official, yani kama ilivyo kwa Waingereza kuna cha Kimarekani na kuna cha Kiingereza ambacho ni rasmi kabisa, na mtu mwenyewe unaitaka kujifunza utaamua ni hiki ama ni kile. Sasa basi ningeshauri BAKIZA na BAKITA wakatoa maamuzi kwamba kiwepo rasmi Kiswahili cha Zanzibar na kiwepo rasmi Kiswahili cha bara, kuliko ile kukaa na sintofahamu, hicho sicho, hicho ndicho, ili tuwe sahihi, tuwe vizuri, kwa sababu saa hizi wageni ni wengi ambao wanataka kujifunza hii lugha. Kwa hiyo sisi kwanza tuwe kitu kimoja.
Jina langu ni Abubakar Liongo, natoka Moonlight Media. Kuna mambo matatu. La kwanza, ningependa kuwakumbusha kwamba lugha ya Kiswahili ilienezwa na vitu viwili: viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Mwalimu Baba wa Taifa, pamoja na vyombo vya habari. Sasa kwa sasa hivi viongozi, nikiangalia kwanza kwa viongozi wao wenyewe wamekuwa kikiharibu Kiswahili. Mfano, viongozi wetu wanatumia neno kuheshimisha, si Kiswahili. Ukija kwenye media, vyombo vya habari navyo kama wengi ambavyo wamezungumza, navyo hali ni hiyo hiyo. Sasa lugha inazeeka kama vile binadamu, kadri unavyokuwa kiungo kimoja kinachoka choka. Kwa hivyo na lugha inakwenda hivyo, kuna baadhi ya maneno yanakuwa yamezeeka. Kwa hivyo nadhani unafika wakati tukubali lugha inatakiwa ikue, kutohoa baadhi ya maneno ili yatumike katika lugha ya Kiswahili. Tatizo hili ambalo wahariri wamekuwa wananyoshewa kidole, lakini nadhani upotoshaji mkubwa wa lugha umekuwa katika mitandao ya kijamii. Dunia imebadilika sasa hivi. Mitandao ya kijamii, kila mtu Sasa hivi ni mwandishi. Sasa unashindwa jinsi gani ya kuweza kumhariri yule ambaye ni mwandishi binafsi au citizen journalist, mtanisamehe. Njia pekee ambayo ningependekeza, ambayo mimi nahisi ni bora, sote ambao ni mabingwa wa lugha ya Kiswahili, wahariri, wengine wataalamu wa lugha ya Kiswahili, tuingie katika mitandao ya kijamii, kila mtu binafsi, tuwe tunapeleka habari hizo ambazo zinapelekwa kwa lugha ya hovyo na hao wananchi wengine, taratibu wao watajifunza huko huko. Asante sana.